يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون, kumbukeni enyi wana wa Israeli tulipokuokoeni kutokana na Firauni na jamaa zake. Yasumunakum sua aladhab, walikuwa wakakuonjesheni adhabu mbaya. Yudhabihuna abnaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wakabakisha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum balaun min rabbikum adhim, na kwa nyinyi kutendewa hayo ilikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Aya zilizopita mbili Allah alikuwa anazungumza nao kwa ujumla kuwakumbusha neema zake. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Kwa ujumla ni kwamba akawaneemesha na akawafadhilisha. Katika aya hii akaanza Mwenyezi Mungu kufanya mchanganuo wa baadhi ya neema kwa kuzitaja neema hii na hii na hii. Wakati mwanzo kataja tu kwa ujumla kawaneemesha. Sasa akaanza kufanya mchanganuo wa hizo neema ambazo aliwaneemesha, akataja hapa baadhi yake. Mojawapo ni hii kuwaokoa, kuwasalimisha kutokana na hukumu mbaya waliohukumiwa ya kuchinjiwa watoto wao wa kiume na wakabakishiwa watoto wao wa kike. Allah Subhanahu wa Ta'ala dhakara ni'amahu ala bani Israila ijmalan, alitaja neema zao, neema zake alizowaneemesha Banu Israil kwa ujumla. Wa baadahu, na baada ya hapo, bayana aqsama tilka ni'am, amebainisha migawanyiko ya hizo neema alizowaneemesha ala sabili tafsil, kwa njia ya kuzipambanua neema baada ya neema, moja baada ya nyingine, liyakuna ablaghu fi tadhkir, ili ifikie katika kiwango kizuri cha kufahamika. Hao wanaokumbushwa wakumbuke, wafahamu. Wa ad'a ila shukri, na watakapofahamu itapelekea wao kukiri na kulipa shukurani, wajue kwamba kwa kweli haya hakuna aliyeweza kutuondolea au aliyeweza kutupa ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo angalau mtu atakapokumbushwa neema na akajua kwa kweli kuwa kaneemeshwa, basi huwa ni mwenye kunyenyekea na kulipa shukurani. Fakaannahu qala, kama kwamba Mwenyezi Mungu amekusudia kuwaambia, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu, wadhkuru idh najainakum, na kumbukeni pia pale tulipokuokoeni min ali Firaun, kutokana na jamaa wa Firaun, yani ni Firauni mwenyewe na timu yake nzima ya watu waliokuwa na madaraka na nguvu ya kuiendesha nchi yao ya Misri. Wadhkuru, na kumbukeni vile vile enyi wana wa Israil, idh faraqna bikum albahra, tulipokufanyieni jambo moja adhimu adimu la kukugawieni maji ya bahari yakagawika huku na huku, nyinyi mkapata njia kavu ya kupita kwa miguu, jambo ambalo hili si la kawaida, haliwezekani na mtaalamu yeyote. Hii ni neema ya wazi ambayo inajulisha moja kwa moja imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ila akhirihi, mpaka mwisho wa maelezo yake ya kugawa kwa mtiririko baadhi ya neema alizowaneemesha. Wa kullu hadhihi ni'ami, na neema zote hizi za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha nazo waja wake hawa, tastadai shukran naimi, zinadai au zinapelekea aliyeneemeshwa kumshukuru aliyemneemesha Jalla waala, ambaye ni Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na cheo cha juu. La kufranihi wa isyanihi, haijuzii kabisa kwa aliyeneemeshwa kwa neema kama hizi kulipa ukafiri na kufanya maasia. Kaneemeshwa, kafadhilishwa sana, alafu yeye malipo yake ni ukafiri na maasia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadhi yake na cheo chake kachukua nafasi ya kuongea na viumbe wake, kuwafahamisha ili warejee, watubu, wajirekebishe. Wa idh najainakum min ali firaun, na tulipokuokoeni kutokana na jamaa Wa Firaun. Yani wadhkuru ya bani Israil, na kumbukeni pia enyi wana wa Israil, ni'mati alaikum, neema yangu ambayo nimeneemesha kwenu, hina najaitu abaakum, pale nilipowaokoa wazazi wenu. Kwa sababu Sheikh ameandika wazazi wenu, aya zimeteremka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ili tendo la kuokolewa wana wa Israeli na adhabu za kuchinjiwa watoto wao limepita miaka mingi nyuma, lakini kile ni kizazi cha hao ambao wameokolewa, kama jana tulivyosoma kwamba Mwenyezi Mungu anapotaja neema aliyowaneemeshea wazee, basi neema hiyo huwa inawahusu na waliozaliwa. Heshima ambayo wamepewa wazee pia ni heshima kwa waliozaliwa. Kwa hiyo wazee wao hawa waliokuwepo wakati huu walikuwa wako katika hali ngumu kama hiyo, na wazee hao wakapata msaada wa Mwenyezi Mungu kuondokana na hali ya ngumu waliokuwa nayo. Sasa na hawa watoto wanakumbushwa yaliyowasibu wazazi wao na msaada walioupata wazazi wao, na kwamba hakuna walipoupata msaada huo ila kwa Mwenyezi Mungu. Basi wao wasiwe ni wenye kufanya jeuri kwa Mwenyezi Mungu aliyewaokolea wazazi wao, na kuokolewa wazazi wao pengine ndio ikawa sababu ya hawa waliopo sasa kuzaliwa. Wameokolewa wazazi wao na wao ndio wakazaliwa. Heshima ya utaji wa jina lao kwa utaifa wao iko kwa sababu ya kunusuriwa wazazi wao. Kwa hiyo kumbukeni enyi nyinyi watu ambao nilikuokoeni kutokana na adhabu ya Firauni na jamaa zake iliyokuwa inatolewa kwa wazazi wenu. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, ni'mati alaikum, neema yangu kwenu, hina najaitu abaakum, pale nilipowaokoa wazazi wenu, min ali Firaun, niliwaokoa na nikawanusuru kutokana na vitimbi vya Firauni na jamaa zake, yani min batishi Firauna wa shiaihi al-utat, niliwaokoa wazee wenu kutokana na adhabu za Firauni na jamaa zake, viongozi wenziwe, watawala wenziwe. Alkhitabu lilabnai, maongezi haya yanayotendwa sasa yanakwenda kwa watoto waliozaliwa, almuasirin linabii sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa wapo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazungumzo haya, aya hizi zimeshuka kuwasemeza wana wa Israeli waliokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kitendo cha kuokolewa kilifanyika kwa wazazi wao nyuma, zama za Musa alaihi salam, na ni miaka mingi sana imepita baada ya Musa mpaka kuja kwa Mtume, lakini bado ikatumika lugha hiyo hiyo, kumbukeni nilipokuokoeni, kumbukeni nilipokuokoeni na adhabu ya Firauna na jamaa zake. Kwa sababu kuokolewa kwa wazee ndiko kulikowafanya na hawa wanaosemezwa leo wawepo. Hata sisi tuliopo hivi sasa, Mwenyezi Mungu ametuita kwa lugha ya kuwa ni kizazi cha watu waliosalimishwa pamoja na Nuhu, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi, ni kizazi cha watu ambao wale tuliowabeba pamoja na Nuhu, kwa sababu wakati ule palipofanywa maangamizi yalikuwa kwa ujumla ni maangamizi ya ulimwengu mzima. Walionusurika ni wale ambao walibebwa kwenye ile safina pamoja na Nuhu, ndio ambao walibakia baadaye wakaendelea kuishi, wakazaliana tena upya mpaka ulimwengu ukajaa. Kwa hiyo walianza watu wawili kuumbwa, Adam na mke wake, wakajaza ulimwengu. Walipofanyika maangamizi yale, waliteketea watu wengi, wakaja wakaanza tena kuzaliana kwa sababu ya mbegu zile za watu pamoja na wanyama na wadudu waliobebwa kwenye safina pamoja na Nuhu. Kwa hiyo hata sisi tunaongea leo, tunayoyafanya leo ni kizazi cha watu waliookolewa wakati wa gharika ile pamoja na Nuhu. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli waliokuwa wanasemezwa wakati huu wanatokana na wana wa Israeli hawa waliokuwa wanafanyiwa vitimbi adhabu wakati huo, ndio maana wakasemezwa kwa lugha hiyo, ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni, kwamba wao wamezaliwa kwa kunusuriwa hao waliowazaa. Nakawaambia wa idh najainakum min ali firauna, kumbukeni nilipokuokoeni nyinyi kutokana na Adhabu ya watu wa Firaun, kwamba kuokolewa kwa hao waliookolewa ndipo walipopata fursa ya kuzaa tena sana, mkajaa mpaka mkawa wengi, na nyinyi ndo mkapatikana kutokana na ascendancy hiyo. Illa anna ni'mata ala al-abai ni'matun ala al-abnai, anasema Mwenyezi Mungu na watu waliopo sasa kwa mambo yaliyotendewa watu wa zamani, kwa sababu an-ni'matu ala al-abai, neema yoyote walioneemeshwa wazazi, ni'matun ala al-abnai, inabaki kuwa ni neema na watoto pia. Kama mzazi alipewa ofa ya mali akatajirika kwa ofa hiyo, neema ya mali ile watanufaika nayo mpaka na watoto wake, wajukuu, maana itakuwa wanarithiana, na kila aliyepata kaizalisha kivyake, kwa hiyo imeongezeka na watapata wengine wanaokuja huku nyuma. Kwa hiyo walioanza kuneemeshwa mwanzo, neema yao imerithiwa mpaka wakaipata na vizazi. Hivi vizazi vinasemezwa kwa lugha hiyo kama wao ndo waliofanyiwa, kwa sababu walifanyiwa wazazi wao waliowazaa na wakawarithi. Kumbukeni neema yangu niliyokuneemesheni nilipokuokoeni kutokana na adhabu mbaya iliyokuwa inakupateni kutokana na Firauni na watawala wenziwe. Yasumunakum sua aladhabi, walikuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya, wanakuadhibuni adhabu mbaya. Ai, maana yake yuwallunakum wayudhiqunakum ashadda aladhabi, walikuwa wakakupeni sampuli na sampuli mbalimbali za adhabu mbaya, wanakuonjesheni uchungu wa adhabu hizo mbaya. Wa afdau, tena adhabu za kufadhaisha, za kumfanya mtu aondokane kabisa na heshima yake, utukufu wake, awe ni mtu aliyedhalilika, mtwevu, mnyonge, asiyekuwa na thamani. Ni watu huwafanyia watu wenzao kwa sababu tu wafanyaji wana nguvu ya kufanya lile wanalolifanya na linawezekanwa, na mtu akishakuwa ana uwezekano wa kufanya atakalo na akahisi nikilifanya litakuwa, analifanya bila ya kujali machungu anayoyapata huyu anayefanyiwa. Yeye anaangalia possibility, mimi nina nafasi, ni mtawala na lazima nimlazimishe ninavyotaka mimi. Hataki ninavyotaka mimi, basi nitatumia nguvu nilionayo kumlazimisha. Kwa hiyo Firauni alikuwa ni mtawala mwenye dola kubwa kwa zama zake, ilikuwa ni dola yenye nguvu sana duniani, super power. Na hawa wana wa Israeli katika dola hiyo walikuwa wanaishi katika mazingira magumu, kama ni watu watumwa watumwa tu wa kufanya kazi zisizokuwa na maana, ngumu, mbaya mbaya. Kwa hiyo alikuwa Firauni na watendaji wenzake nchini pao wanawahesabu hawa ni watu tu wa kuwatumia, na tuna haki ya kuwafanyia tunavyotaka na hatuna mahala ambapo tutashtakiwa. Walikuwa wataishi humo kwenye mazingira magumu mno. Yudhabihuna abnaakum, watu hawa walikuwa wanakuchinjieni watoto wenu wa kiume. Walitolewa azimio moja, mswada huu ukapitishwa kama sharia katika serikali ya Misri inayoongozwa na Firauni huyu, kwamba mtoto yoyote wa Kiyahudi atakayezaliwa mwanamume kuanzia sasa achinjwe, na watoto wao wa kike waachieni tu, msiwachinje, wa kiume wachinjwe, kwa sababu mwenyewe ambazo wanazijua. Swala baadaye labda tunaweza tukazizungumza katika darasa zijazo, sababu zilizopelekea serikali ya Firauni kutoa sheria hii ikapitishwa kama sheria na ikatekelezwa. Mtoto akizaliwa wa kiume achinjwe, na akija wa kike basi muachieni mwenyewe. Yudhabihuna dhukura min auladikum, walikuwa wanawachinja katika watoto wenu wanaume. Anayezaliwa mwanamume anachinjwa, yaani akizaliwa, kule kuzaliwa mwanamume ni kosa ambalo hukumu yake ni kuchinjwa huyo mtoto. Wayastahyuna nisaakum ay yastabquna alinath, wanawabakisha hai, wanawabakisha bila ya kuwaua watoto wa kike. Ala qaidi alhayati lilkhidma, wanawabakisha wakiwa hai katika maisha haya kwa ajili ya kuwa wachukue ile nafasi ya wale watoto wa kiume, hawa wa kike ndio wawe watumishi. Maana walikuwa wanaishi pale kama watumwa, lakini wakasema service itaendelea kupatikana kwa hawa watoto wa kike, lakini wa kiume wauawe kuanzia sasa. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun, wa fi dhalikum, na katika kupatwa kwenu na jambo hili nyinyi wana wa Israeli, balaun, ilikuwa upande wa Mwenyezi Mungu ni mtihani mkubwa tena mgumu, min rabbikum, unaotokana na Mola wenu, Adhimun, mkubwa. Balaun adhimun min rabbikum, huu ulikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Yani hii ni kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna a'zama aljazai, hakika ya malipo makubwa sana wanayopata watu siku ya hisabu na malipo, min azmi albalai, yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliojaribiwa waja duniani. Duniani lolote linalompata ni mtihani, anategemewa kwa hilo lililompata aje apewe malipo yake siku ya hisabu na malipo. Sasa siku ya hisabu iko na watu watalipwa tu kutokana na kile wanachostahiki kulipwa, lakini siku ya malipo, inna a'zama aljazai, malipo makubwa zaidi yatakayotolewa siku hiyo, min azmi albalai, yanategemeana na ukubwa wa mtihani aliyopewa mtahiniwa. Wa inna Allaha ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu hakika yake ni kwamba idha ahabba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, huwafanyia mitihani. Yani wewe ukiona unafanyiwa mitihani sana ndo unapendwa sana. Wa inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, huwa anawapa mitihani. Faman radhiya, mwenye kuridhia mitihani ya Allah, falahu ridha, naye huiwa radhi, huridhiwa vivyo. Waman sakhita, anaichukia mitihani ya Mwenyezi Mungu, fa alaihi sakhtu, na hasira na chuki huwa juu yake vile vile. Yani kiumbe kwa Mola wake hana khiari ila afuate atakavyo muumbaji wake. Kama kaona kadhulumika sana kuwa yeye ni mtumwa na akafanya harakati za ukombozi ajikomboe kutokana na utumwa wa kutawaliwa na Mungu wake, basi hili linakuwa ni kosa ambalo litamgharimu yeye kuadhibiwa, na upande wa Mwenyezi Mungu hauna pa kushtakiwa wala kuhojiwa. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Mungu haulizwi kutokana na anayoyafanya, lakini watu lazima wataulizwa kutokana na wanayoyafanya. Kwa hiyo Allah dunia kaiumba yeye, akaijaza ndani yake alivyovijaza, na sisi ndo tumo humu katika hii dunia kama watahiniwa. Tunatahiniwa kwa mambo machungu yenye kuudhi na yenye maumivu, na tunatahiniwa kwa mambo matamu yenye kuvutia na kupendeza yenye ushawishi. Yote inabaki kuwa ni mitihani ambayo malipo yake yako tu kwa Allah. Lakini huenda mtu akatahiniwa kwa jambo lile tamu lenye kupendeza la matamanio, kama hayo mambo ya ufalme, mambo ya mali, mambo ya afya, mambo ya uzuri na mambo neema mbalimbali. Anayepata lolote katika mambo mazuri bado kwake ni mtihani. Anaangaliwa atalikabili vipi jambo hilo zuri, atashukuru au atakufuru. Kwa hiyo kinachotazamiwa kwake afanye vizuri, ashukuru hizo neema. Kama atashukuru kwa kuzitendea haki yake kama alivyoagizwa, mtihani wake kwa upande wake unakuwa mzuri na malipo yake yako ya kuwa huyu alikuwa kiongozi na akafanya uadilifu kwenye uongozi wake, huyu alikuwa na mali kafanya vyema katika matumizi ya mali yake, huyu alikuwa na afya kaitumia vizuri afya yake, huyu alikuwa na hichi na huyu alikuwa na hichi, kajaribiwa kwa hayo na kafaulu mtihani wake, kafanya vizuri kwa vile ambavyo aliyemjaribu alitaka vipi neema hii itumiwe. Na upande mwingine mbaya vile vile wa mambo kama haya ambayo ni masaib yaliyo nje ya ridhaa za wenye kutahiniwa, mambo ya kudhulumiwa, kuuawa kama hivi ovyo, watu kunyimwa na kuchukuliwa haki zao, watu kupata tu matatizo ya kiafya wakawahusudu wenzi wao walio wazima, wao wakawa na ndeni ya magonjwa kila wakati na mambo mengi mabaya yasiyopendeza. Bado pia nayo ni mitihani yanayokupata hayo, unapaswa usubiri kwa kuyachukulia zile hatua muwafaka ulizotakiwa kuyachukulia hayo hatua. Na kama pia hukuridhika na hayo uliyotendewa, ukaanza kushutumu, kulaumu, kulaani, kukufuru, kushirikisha, kisha kama Mungu kanifanyia hivi ndo hana haja na mie, kanidhalilisha, kanidharau, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajri, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman.
Ama mwanadamu hatabiriki, hachukuliki. Fa ama linsanu, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, endapo anajaribiwa na Mola wake, faakramahu, akampa heshima, cheo, kwamba huyu ni karimu, wanaamahu, na akampa neema kama hizo afya, mali na mengineyo, akawa yeye ni mtu mwenye nafasi katika hii dunia. Fayakulu, huwa anasema kwa hayo, rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu, yaani nilichopewa ninastahiki na nimepewa kwa sababu ndiye ndio mwenyewe ninayestahiki kupewa. Hasemi hivyo kwa njia ya shukurani, ila husema hivyo kwa njia ya kujifaharisha na kufanya jeuri baada ya kupewa neema. Anakabili neema alizopewa kwa jeuri na maasia na ukafiri na upinzani. Anasema hivyo kwa kiburi kabisa na kujivuna, Mola wangu kanikirimu. Kupelekwa hii neema pamejulikana hasa mimi ndio mwenyewe ninayestahiki, lakini halafu anakuwa halipi shukurani, anayatumia hayo mazuri ambayo kayapendelea kwa kupewa kwake kwenye matakwa yake mwenyewe na matamanio yake mwenyewe bila ya kulipa shukurani, kujua kwamba haya nimeyapata si kwa ujanja wangu na mnastahiki nimshukuru aliyenipatia. Wa ama idha mabtalahu, na ama akijaribiwa mwanadamu, faqadara alaihi rizqahu, Mwenyezi Mungu akamkadiria riziki zake. Anajituma sana, anajitahidi sana, lakini hafikii malengo kwenye makadirio yake anayojiwekea. Mipango yake haifikii kwenye mustawa wa vile alivyotaka mwenyewe na kukadiria. Akijiona yuko hivyo, fayakulu, husema mwanadamu, rabbi ahanani, Mola wangu kaniteza, ndo kanidhalilisha namna hii, sina ninalopanga likawa, na yeye ana uwezo wa kila kitu. Maana kuna mtihani mmoja wa kuchekesha niliyouona mimi mwenyewe katika miaka ya 85 hivi. Nilikuwepo Dar es Salaam pale kwa muda, nikaishi kwa ajili ya masomo, nikashuhudiana na mtu mmoja katika hizi shughuli za madrasa. Madrasa ana rafiki yake, walisoma wote shuleni, chuoni. Sasa huyu ambaye mimi ndo alikuwa sahibu yangu, ndo tulikuwa tunakutana humu kwenye madrasa, kwa sababu nilikuwa ni bustani nzuri. Nikimaliza shughuli zangu za chuo, basi nakuwa na sikiliza darasa. Ana huyu sahibu yake yeye na msikiti paka na chui, japokuwa ni Muislamu wa kuzaliwa, lakini huyu rafiki alikuwa anamkampeni rafiki yake kuingia madarasani, angalau asikilize sikilize, araghibike, apende. Basi akafanikiwa, akamleta darasani, akawa anakuja kuja kusikiliza huyu rafiki ambaye hajaelewa nini Uislamu wala hajui nini swala. Kakaa siku zake kama 5 tu darasani, alafu akapotea kiaina, akawa hawaonani tena hata njiani. Yale maeneo ambayo huyu rafiki mwelekevu anapomtafuta yule rafiki yake akawa hamuoni tena. Sasa akamuuliza siku alipokuana naye njiani huko, vipi, mbona sikuoni darasani, huji nyumbani, sikukuti, mile sehemu ambazo tunaonanaonana sasa hupatikani. Basi kakasirika, kamkasirikia huyu rafiki yake kwa kosa ambalo hakulifanya rafiki yake. Sababu nini? Aambia ndiyo, kwa sababu yeye Mungu wenyewe hanjali, wewe unanileta tu kwa Mungu, Mungu wenyewe hanjali. Basi Mungu na uwezo alionao ndio kuninyima mimi nambari moja tu ya bahati nasibu. Akawa hajamfahamu kwanza, mbona sikuelewi, mbona sikufahamu? Ambia ndiyo, nawe ninacheza bahati nasibu, siku nyingi nacheza. Basi mshindi wa kwanza na mimi tumetofautiana nambari moja ya mwisho tu, ile tiketi yake kila akitaja ule mshindi wa kwanza, nambari za kwanza zote ule mtiririko wa namba sawa sawa, ya mwisho yake yeye ndio ikaja ikakosewa, akapata huyo aliyeshinda. Basi asema hapa Mungu nikuachia nirekebishie kidogo nipate mie. Hilo tu ndo likawakosa, likasema Mungu hanijali, akakimbia kila pahala, akasema siwezi kujipendekeza kwa asiyenipenda. Kosa hilo anashindwa Mwenyezi Mungu mimi kunifanyia hii nambari moja tu ikawiana, nikapata mimi mshindi. Basi hilo maana hata haelewi anachokisema kwa kweli, maana hizo nambari ndo nambari ndo ziko tofauti, hata kama hii moja ndo tofauti, ndo hukupata wewe kapata mwenzio, na hii ni bahati nasibu ndo inaitwa hivyo. Halafu jambo lenyewe hili kwanza ni haramu, hii ndo kamari, aina moja ya kamari hii, hata hayo hanayo. Analaumu Mungu kwa nini kashindwa kumfanya yeye akashinda akapata ile zawadi ya mshindi wa kwanza.
Hayo ndio hivi matokeo ya mtu aliyekata tamaa, akikadiriwa riziki zake, hafikii kwenye malengo anayoyatarajia, mwisho huamua kutoa maamuzi ya jazba, shutuma, kukata tamaa na kulaumu. Rabbi ahanani, Mola wangu kanidhalilisha, ananidharau, hanijali, hanipendi. Sasa unamshtaki kwa viumbe wake, ndio anavyokuwa mwanadamu. Kala, sivyo hivyo mnavyofikiria kabisa, sivyo mnavyofikiria kwa akili zenu. Anasema Mwenyezi Mungu, bal la tukrimuna alyatim, nyinyi hata mkineemeshwa mkapewa yale mnayoyatamani, matokeo yake inakuwa ni jeuri vile vile, na kiburi ndicho kinachotawala. Hamwakirimu mayatima. Ninapowapa mimi watu kipaji kama hichi, huwa ninawajaribu kwa kuwapa mitihani yangu ya kuwaagiza makusudi, toeni katika hichi nilichokupeni, muwape mayatima, masikini, mafukara. Lakini nyinyi mnalaumu tu kwa kutokupata mlichotaka. Hata mkipewa nyinyi hichi mnachotaka, matokeo ya kupata yanakuwa mabaya. La tukrimuna alyatim, hamwatukuzi mayatima kama ninavyoagiza mimi, nimekupeni fanyeni hivi. Bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala taami almiskin, wala hamna bidii yoyote baada ya nyinyi kupata kuangalia njaa za wenzenu masikini. Hamjihimizi suala la kuwapa chakula watu masikini. Nyinyi mnalala mnashiba, mkatupa mpaka kwenye madustbin, lakini wengine nyumba mmepakana viwambaza, wanalala na njaa. Sivyo ilivyotaka hivi. Kwa hiyo na hapa katumia neno hili watu wasije wakaelewa vibaya. Mwenyezi Mungu kasema wa fi dhalikum balaun, watu wanachinjiwa watoto wao alafu bado huu ndio mtihani. Ina maana Mungu ndo anawatahini waja wake hivi, nifahamu. Kwa upande wa maamuzi ya dola ya Firauni, hili lililokuwa linatendeka ilikuwa ni adhabu, tena ni dhuluma. Idh yasumunakum sua aladhabi, kumbukeni hawa watu waliokuwa na nguvu juu yenu walipokuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya. Wale waliotenda jambo lile walikuwa wanadhulumu, wanatenda adhabu, na Mungu yupo anaona kuwa kuna waja wake dhaifu, hawana nguvu, wanadhulumiwa. Sasa na hawa wanaodhulumiwa walaumu, walaani, washutumu, waseme Mungu, mbona unao uwezo wa kutukinga, hujatukinga? Unao uwezo wa kutuokoa, hutuokoi, pamoja na dua tunazoomba. Na si wana Waisraeli tu, dhulma iko kila pahala katika ulimwengu. Watu wa fani za siasa, wana falsafa wanasema power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Madaraka yakiwekwa kwa kiumbe huyu mwanadamu, lazima yanakuwa yana maamuzi ya jazba. Lazima mtu atapanda kiburi tu, atatumia madaraka yake tu vibaya, maamuzi yake yatakuwa yakubaliana na akili yake inavyomtuma. Na mtu akipata pawa zaidi, kapewa madaraka hayana mpaka, anajua nitafanya hili na sishikatiwi pahala, huyu anafanya mauzi zaidi. Ndio mtu wake anafikia kiwango cha kule kusema rabbi akramani, Mola wangu kanipa nini haya, anajua ninastahili kupewa, basi husema nina haki ya kufanya kila ninavyotaka, kwa sababu Mungu alinipa hivi, kanipa kwa kujua, na nitakalolifanya ameniridhia, kanipa mwenyewe. Ndiyo maamuzi yake binadamu anayepewa. Akipewa mali anajua nimepewa kwa kujulikana ninastahiki, na pia nimesharuhusiwa kuitumia nipendavyo. Hayo maagizo yote tena yanayofuata, toa zaka, toa sadaka, saidia masikini, asema hayo yanategemea na maamuzi yangu mwenyewe. Siwezi kuhojiwa kwenye mali yangu mwenyewe, yangu mwenyewe. Kwa hiyo hapo haiji la Mungu wala la yeyote mwingine likasikilizwa. Bal la tukrimuna alyatim wala tahaduna ala taami almiskin watakuluna turatha aklan lamma, munapenda kula mali za bure mpaka za mirathi, mlo wa pupa, yani uliokiuka ada, wa kudhulumu. Watuhibuna almala hubban jamma, na mnapenda mali sana duniani, mapenzi makubwa. Wakati huo ni mtihani wenye matokeo mabaya kama mtashindwa kufaulu mtihani huo. Kwa hiyo hii ni adhabu walikuwa wanafanya watu kuwafanyia wenzi wao, wanaadhibiwa wana wa Israeli, na Mwenyezi Mungu anaona ndo aliwaumba watu hawa, akawapa pawa, na hawa wengine ni madhaifu, hawana pawa.
Hawa wanadhulumu, na kwa maana hiyo hawa wengine wanadhulumiwa, na Mwenyezi Mungu yupo anaona yote haya. Kwa hiyo kwa waliotenda walikuwa wanatenda dhulma, wamewadhulumu wenzi wao, wamewapa adhabu mbaya, na hawa walikuwa wanadhulumiwa, kile walichokuwa wanatendewa hakikustahiki kutendewa. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu ambaye ana nguvu ya kufanya atakalo na anayaona yanayotendeka, aliliacha hilo kama ni mtihani kwa upande wote, kwa pande zote mbili. Hawa walio na pawa wanatahiniwa na hawa wanyonge pia wanatahiniwa. Nifahamika? Hawa wenye pawa wanatahiniwa na hawa wanyonge wanatahiniwa vile vile. Kwa hiyo Allah yeye yupo just for supervisory purposes. Haya mambo yapo kwa muda, lazima yawepo matokeo yake. Hisabu na malipo iko, itakuja kumpa kila mwenye haki haki yake. Lakini kwa leo Allah kaamua afanye mitihani mingi kwa watu, na huu kwa hawa wana wa Israeli ulikuwa ni mtihani mkubwa katika mitihani. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azimun, kufanyiwa nyinyi huu haya mliofanyiwa ilikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Yani fima dhakara, katika hayo aliyoyataja Mwenyezi Mungu, min aladhabi almuhini, katika adhabu ya kunyongesha, ya kumtoa mtu katika utu wake, heshima yake ikanyang'anywa, akadhalilishwa mpaka kuchinjwa mtoto wa mtu kama anavyochinjwa kuku wa kitoweo. Minadhabihi, katika suala la kuchinjwa watoto, walistihyai, na kuwachiwa hai watoto wa kike, wa kiume wachinjwe, wa kike tu ndo wabakie. Kwa kweli ilikuwa ni mtihani mgumu ambao uliendeshwa kwa miaka kadhaa, kampeni maalum ya kitaifa, wenye nguvu waliipitisha na ikawa inatekelezwa bila ya kineme. Mihnatun wa ikhtibarun, huo ulikuwa ni mtihani na ni jaribio, adhimun, tena kubwa mno, lakum, kwenu nyinyi mliokuwa mnatendewa. Min jihatihi taala, jaribio hili, mtihani huu uko kwa upande wake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Bitaslitihim alaikum, alilolifanya kama mtihani au jaribio ni kule kuwasalitisha wenye nguvu wakakukalieni nyinyi juu msio na nguvu, wakayatenda walioamua bila ya kujali, na nyinyi mkaathirika kwa mliotendewa. Kwa hiyo Allah aliliwacha hili liwe kama mtihani kwenu, liyatamayaza, ili apate kwa mtihani huu Mwenyezi Mungu kuwapambanua albarru min alfajir, aliyekuwa mwema kwenu kutokana na mtu mbaya. Kwenye mitihani ndimo wanamojulikana watu wema na wabaya, waelekevu na waliopotoka, wenye subira na wenye kukata tamaa, wanaoshukuru na wanaokufuru, wanaosubiri na wale ambao wanakuwa wakashirikisha. Kwa hiyo Allah ana mitihani mingi, na huu ulikuwa ni mtihani ambao uliwafika wana wa Israeli. Isisahaulike pia kwamba Mwenyezi Mungu anapoleta mitihani yake huwa inayo sababu iliyotokana na hao waliotahiniwa wenyewe. Huanza watu kufanya makosa, madhara ya makosa yao yakaja kwa sura ya mtihani, ili kama ni watu wa kujirekebisha wajirekebishe, kama ni wakutubia watubie, kama Mtume alivyotuambia khamsun bi khamsin, kuna mambo matano kwa matano. Mkifanya mambo matano, Allah na yeye hutoa matano badala yake. Kwa hiyo nyinyi mkianza na yeye ameshaweka, mkifanya hivi mtafanya hivi, na hilo ambalo yeye akifanya kwenu likifika linakuwa ni mtihani wa kutakiwa nyinyi mjirekebishe, kama ni kutubia mtubu, kuomba radhi muombe radhi, ili mnyooshe mambo yenu tena. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna a'zama aljazai, malipo makubwa watakayolipwa watu siku ya Kiyama, mpaka mambo haya ya kudhulumiwa dhulumiwa, kusalitishiwa watawala madhalimu wasio na huruma na mapenzi, shida mkapata nyinyi wengi watu dhaifu, yote ni mitihani ambayo watu wanaweza wakavuna matokeo ya subira yao siku ya malipo. Lakini kwa aliyesubiri, mwingine subira hana, hasubiri, yote yanatokezea na bado hakubali kukaa kwenye saa ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile ambaye anasema Rabbi ahanani, Mungu kanizalilisha kama hivi na mimi simwabudu, sifanyi chochote. Umasikini huu panasomeka, unafikiri umasikini huu panasalika, nende tena nikapoteze wakati msikitini, sendi mie natafuta tonge yangu kwa nguvu yangu. Yaani una nguvu gani hii ya kujihakikishia kujitimizie mahitaji? Hapo ulipokuwa ndo unalalamika kwamba umedhalilishwa, tena una ubavu gani wa kujitafutia mahitaji yako hata kama Mungu kakuacha mkono? Kwa hiyo kuna watu wanakuwa mafakiri masikini, Halafu wakapata dhambi na wakaenda motoni kwa sababu ya kutokuwa na subira. Na kuna watu wanapata dhambi na wakaenda motoni kwa sababu ya kupewa neema nyingi, pia nao wakafanya batara, pia wanakuwa wanakosa subira, hawakai kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, na huwa hawajui kama kwa yale yanayowasibu wanatahiniwa, na matokeo ya mtihani wao yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Inna azama aljazai min azmi albalai, ukubwa wa malipo ya mtu atakapolipwa siku ya Kiyama unategemeana pia na ukubwa wa mtihani aliyojaribiwa nao siku ya mtihani duniani. Kwa hiyo mtawala ni mtu aliyepewa mtihani mgumu, lakini wallahi akiufuzu mtihani huu ana malipo makubwa na hadhi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kiongozi alafu akawa mwadilifu, akawajibika vyema kwa Mola wake na akalipa haki za kile alichopewa, haki za watu zikawa zinatendeka. Mwadilifu. Na katika watu watakaokaa kivulini siku ambayo haina kivuli ila hicho, wa kwanza kabisa kwa hadhi yake katajwa al-Imamu al-Adil, ni kiongozi mwadilifu, ni mtu mwenye hadhi kubwa, jukumu kubwa akapewa, ni mtihani mgumu aliokuwa nao, pia akastahimili na akafanya vizuri, ana hadhi huyu, halingani na mtu mwingine, kiongozi. Halafu akawa mwadilifu, katekeleza wajibu wake kwa Mola wake na akatenda haki kwa aliyowaongoza, na mambo yote yakapangwa kama hivyo. Kwa hiyo ukubwa wa mtihani uliopewa wewe duniani na ukaufanya vizuri mtihani huo, ndio unaotegemea wewe nafasi yako baada ya kulipwa iwe nzuri peponi. Wa inna Allaha taala, na hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu wale wanaotahiniwa duniani, ibtalahum, hawaachi hivi hivi. Wanaopendwa na Mungu huwa hawaachi kufanyiwa mitihani, wako kwenye mitihani tu tena mikubwa mikubwa. Faman radhiya, anairidhia mtihani, akajua huu ni mtihani nimepewa na Mola wangu, akaridhia, akakaa kwenye subira, akabaki kwenye taa, akatekeleza majukumu yake ya ibada kama ni mja wa Mungu, falahu ridha, huyu naye ndo huwiwa radhi na Mwenyezi Mungu. Ndio wale ambao wanaambiwa finally radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ameridhishwa sana na tabia zao na utendaji wao, watu walioamini na wakatekeleza kwa mujibu wa imani yao. Innal ladhina amanu, hakika ya watu walioamini, waamilu salihati, na wakapractice imani yao kwa kutenda mema yaliyoagizwa, ulaika hum khairul bariya, hawa ni wabora kuliko viumbe wote aliyowaleta hapa ulimwenguni. Aliyeamini na kutenda mema ni mbora kuliko viumbe wote Mwenyezi Mungu aliyowaleta ulimwenguni. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao watu kama hawa walioamini na wakatekeleza kile walichoamini, watakaporudi kwa Mola wao, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Jannatu adnin ni pepo ambayo ni mahala pa maisha, wametayarishia huko maisha ya fahari, maisha ya pepo zenye kupita mito mbalimbali chini yake. Yaani imefafanuliwa katika sura mbalimbali za Qur'ani. Kuna mito inapita huko mashambani, hiyo special kwa ajili ya irrigation, kurutubisha ardhi, na miti saa zote hiyo iko katika ustawi na kuzaa. Na kuna mito inayopita viamboni, imetajwa kwenye sehemu mbalimbali za Qur'ani, na vile vinywaji tu vya aina mbalimbali, juisi, asali, pombe, nini nini, zimetajwa. Kwa hiyo kuna mito inapita huko mabondeni kwa kazi za huko, na kuna mito inayopita karibu ya viamboni kwa huduma za watu wanaoishi huku, mito ya maji mazuri ya maziwa, asali, divai, juisi mbalimbali za zanjabila na nyinginezo za kafur zinapatikana peponi. Kwa nini wanalipa hayo? Khalidina fiha, tena wataishi milele katika kudumu kwenye matumizi ya neema hizo, ni za kudumu na za kwao wenyewe. Khalidina fiha abada, wataishi kwenye mazingira hayo ya safari, maisha yao yaliyobakia huko hayana mwisho, endless life, ni maisha ambayo hayana mwisho. Radhiallahu anhum, wanalipwa hivyo kwa sababu Allah aliridhishwa na utendaji wao, utumishi wao. Walipokuwa kwenye maisha ya kujaribiwa walifanya vizuri, Allah akaridhika. Waradu anhu, na wao wataridhika na kile kitakachotoka kwa Mungu kulipwa wao kama ni malipo ya ule usumbufu wa mitihani waliofanya. Dhalika liman khashiya rabbahu, haya watayapata wale ambao walipokuwa duniani walikuwa wanamuogopa Mola wao, anajua kufanya uchaguzi mzuri, linalofaa na lisilofaa.
Anajua kufikiri kabla supervision, ninaangaliwa, matendo yangu yanakaguliwa. Kwa hiyo akawa mwerevu, ni mwenye kufanya vizuri. Mwingineo huyo ni kwa upande wa aliyeridhika. Faman radhiya, atakayeridhia kwa yeye ni mtahiniwa, akakubali majukumu magumu aliyopewa, falahu ridha, na yeye anawiwa radhi na Mwenyezi Mungu. Waman sakhita, anayeondoka duniani, Mwenyezi Mungu ana hasira naye. Kwa hiyo hesabu yake inakuwa ngumu na mbaya, na matokeo yake yanaenda kuishi motoni milele. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha abada. Watu wote waliokufuru wakatoka nje ya uongozi wa Mwenyezi Mungu, katika watu wa kitabu waliopewa vitabu vilivyotangulia, wasomaji wa Taurati, Injili, hata na wenye Qur'ani pia wakiikataa Qur'ani yao. Wale waliopewa kitabu wasifundishike kwa hicho kitabu, wasiyatumie mafunzo yake. Fi nari jahannam, wataishia kwenye moto wa jahannam, khalidina fiha abada. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannam, waliomkufuru Mwenyezi Mungu kuanzia watu waliopewa vitabu na washirikina wale majahili wasiokuwa na kitabu, wote wataingia motoni. Ulaika hum sharrul bariya, hawa ni watu wabaya kuliko viumbe wote aliumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah anaridhika na mtu endapo anakuwa na huyu mtu mwenyewe karidhika na yale aliyokadiriwa na Mola wake, akaridhika, akawajibika ipasavyo. Na Allah anakasirika na mtu yule ambaye kila alilokadiriwa yeye kalichukia na kakasirika nalo, akachukua madaraka mikononi, akaamua mambo kwa kichwa chake, akili yake ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu anakasirika naye, kwa sababu mifano iliyo hai Mwenyezi Mungu ametuwekea kimaumbile kabisa, mifano iliyo hai kuwa yeye ni faalu lima yurid, anafanya analolitaka na hahojii pahala, hashitakii pahala. Ametuwekea mifano kimaumbile. Tunajua kwamba kabla mwanadamu kuumbwa mwenyewe alishamkadiria mwanadamu ni nani na atafanya nini, akaweka yote maandalizi ya huyu mwanadamu. Maandalizi aliyowekewa mwanadamu ni pamoja na atakakomalizia motoni au peponi. Kwa hiyo moto uliumbwa mwanzo na pepo iliumbwa mwanzo kabla mwanadamu hajaja. Halafu moto nao kama ni kiumbe una mahitaji yake uliokadiriwa kupata, na pepo vile vile kama ni kiumbe ina mahitaji yake iliyokadiriwa kupata. Kwa hiyo vyote viko katika kusubiri, vimeumbwa, vina haja, vina mahitaji yake, lakini bado haujafika wakati kupewa mahitaji yake. Kwanza kuna kipindi kirefu cha hawa ambao watakwenda huku au huku, wamalize wao mtihani wao ili wateuliwe. Baada ya mtihani wakwenda huku waende na wakwenda huku waende, na kwa kokote watakaoendea Mungu hajapata hasara. Yaani watu kumkufuru muumbaji wao, hata wangemkufuru wote, Mwenyezi Mungu haathiriki pahala wala hafilisiki kwa sababu ya inda na fujo wanazofanyiwa. Bado anabaki na heshima yake pale pale, pawa yake iko vile vile, hadhi yake haianguki. Hata tungelimkufuru sote wanadamu, bado yeye haathiriki na kufuru zetu. Hasara ya kufuru inarudi kwa aliyekufuru mwenyewe. Na kama tungemshukuru sote wanadamu, tukawa wazuri waelekevu, tunafanya anayoyataka, basi pia asingeathirika pahala, kwamba sote tungelifanya mema yeye asingeathirika, na sote tungeliharibu pia asingeathirika. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muamuzi wa mwisho, hahojiwi kwenye aliloamua. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mfano mwingine wa pili tuangalie kwenye mzunguko wa maisha yetu kama viumbe. Kaumba ardhi hii akaijalia kuwa ni mahala pa uhai. Kuna viumbe wengi ardhini wenye uhai. Sisi wanadamu tuna uhai na tunaishi kwa kutegemea mlo, chakula na kinywaji, na tunapumua pumzi. Kuna na wanyama wa namna mbalimbali, nao ni viumbe walio hai, wanaishi kwa kutegemea chakula na kinywaji, nao wana matamanio, wanazaliana kama tunavyozaliana. Kuna na viumbe wengine wanaishi kwenye maji, samaki samaki hao, na wengine wadudu wadudu, ndege. Lakini angalia mzunguko wa maisha, life cycle ya kila kiumbe. Kuna wanyama ili waishi wanahitaji chakula, chakula chao kimepangwa ni nyama vile vile, wale wanyama wengine. Na kuna wadudu wanahitaji kuishi, lazima wapate chakula, chakula chao ni wadudu wenzao vile vile. Na kuna ndege halikadhalika wanakula nyama, ni ndege lakini wanakula nyama. Tena wako wanaokula matunda, wanaokula majani, wanaokula nafaka, alimradi hivi Allah ndivyo alivyofanya.
Kwa ujumla wote sisi ni viumbe. Mwanadamu kiumbe, ana mkewe, anazaa watoto, mama mtoto ananyonyesha mtoto, na ng'ombe vile vile naye kiumbe. Huwa wanazaliana kwa kuchanganyika jike na dume, wakapata mtoto, wakalea na wao watoto wao kwa mazingira yao. Hata simba wanafanya familia, wakalea watoto wao, na wanawapenda sana watoto wao, wanawaonea huruma na wanawalinda. Sasa simba hakubali kudhalilishwa simba mwenziwe au kuja kudhalilishiwa mtoto wake. Kwa hiyo kapewa namna fulani ya himaya ya ulinzi kulinda maisha yake yeye au kulinda maisha ya jinsi yake, ya ile familia yake, na viumbe wote wanaishi kama hivyo. Lakini hawa hawa ambao wanajipenda na wanajilinda, wanahitaji maisha, lazima wapate mlo, wanakwenda kwenye himaya za wengine na wakenda wakafanya hujuma, wakawashambulia, wakawakamata, wakawaua, wao ndo wakapata kuishi, wamepata mlo, chakula. Na hapana mahakama katika dunia hii ambayo imemlaumu aliyepitisha maamuzi haya. Kwa nini hawa wakawapa nguvu kama hivi ya kuwaonea wanyama wengine? Kuna tume za kuangalia maisha ya wanyama, tume sijui za haki za wanyama, hazijalaumu suala hilo, kadhia ya Allah. Mfahamu kwamba kuna wanyama wengine wanajifanya wana nguvu sana, wanawaonea wengine, wala hapajapitishwa azimio la kusema wanyama wote wanaokula nyama wenzao tuwateketeze, ili hawa wengine tulinde maisha yao, kwa sababu hawa ni majeuri, majabari, wanakuwa wanafanya sivyo. Halijapitishwa azimio hilo. Mzunguko mzima, duru nzima ya maisha, hivi ndivyo inavyokwenda, kwamba mpangaji wa mambo haya hayapanga hivyo systematically, kwa mfumo mzuri kabisa, na maisha ndio yanapokuwa ya raha hayo kutendeka. Kwa hiyo wanyama, simba, chui wanaishi, wanaponea nyama ya wanyama wenzao. Amkamate akiwa na roho yake, yuhai mzima, anaenjoy na yeye life yake, lakini auwe yule, halafu yeye ndo apate kula. Au sisi si kwa sababu ya utukufu tulionao ndio tukaambiwa tuwachinje tu kuku, mbuzi, ngamia, kondoo, ng'ombe, kila siku bucha nyama inaning'inia. Sasa kwa utukufu gani tulionao sisi ili tuhalalishiwe kuwachinja hao kila siku? Na kwa upande wa pili pia wa shilingi, zungusha uangalie, lini umesikia mkutano wa ng'ombe wamekaa wakasema, jamani, hao binadamu watatumaliza, hebu angalieni, kila siku tunakwenda tu na sisi tumekaa. Wakaanzisha mkutano, kikao cha kuanzisha harakati za ukombozi, wajikomboe kutokana na udhalilishwaji wanaofanya wanadamu dhidi yao. Hawana makosa na mtu, hawajampiga mtu, lakini kila siku wanachinjwa. Wao hawajakaa kikao kujadili hiyo hali, lakini vinakaliwa vikao, nchi fulani inaonea nchi nyingine, mfalme fulani anakiuka haki za binadamu, mtawala fulani anatumia madaraka vibaya. Vinawekwa vikao na watu wanaanza sasa kusakana, wakawekana ndani na wakapandishana mahakamani. Kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hawezi kushtakiwa kwa kumfanya paa au mwingineo kuwa anashambuliwa na akawa yeye kakosa kumlindia maisha yake, kwa sababu hilo ni jambo yeye ndiye aliyelipanga. Halaumiwi kwa kumwonea huyo aliyeliwa, wala halaumiwi kwa kumpa pawa yule anayemla mwenziwe, kwa sababu yote kapanga yatatokea na yote kayapangia matokeo yake. Sasa kesi kwetu sisi athaqalaini, wanadamu na majini, kapanga kuwapa dhamana ya ukhalifa wanadamu kwamba ni viongozi. Ndiyo tunakuwa wanao watu viongozi, wanakuwa na pawa juu, lakini akawawekea discipline, unawaongoza wenzio uwaelekeze wapi, mwongozo gani utumie, lipi halali na lipi haramu. Haya majukumu kajichukulia mwenyewe Mwenyezi Mungu, kama alivyosema, inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Nimekupeni heshima hii, lakini sijakupeni madaraka kamili. Suala la kutoa mwongozo ni langu mimi mwenyewe, na mimi ndiye wa kukupangieni maisha yenu ya uko akhera ya kudumu, na mimi ndiye mwenye dhamana ya kukupangieni maisha ya muda ya hapa duniani. Kwa hiyo mkiwa duniani mnisikilize mimi, na mtakaporudi matokeo, mipango na matayarisho yenu ni jukumu langu mimi kukupangieni. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Suala jukumu la kuleta mwongozo wenu Mwongozo. Nimekuumbeni vizuri, nimekupeni vipaji, akili, uwezo wa kupanga na kutoa maamuzi, lakini lazima instruction zangu mimi zitumike kwenye kuyamiliki yote niliyokupeni. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na jukumu la kukutayarishieni maisha yenu ya kudumu baada ya kuondoka hapo kwenye mtihani, na hapo pahala pa mwanzo kwenye mtihani penyewe pia ni jukumu langu mimi kuhandle mambo ya mahala humo mwili. Wama tashauna illa an yashaa Allah rabbul alamin, si kama mnavyotaka wenyewe mfanye tu mambo kama mnavyotaka wenyewe, ila iwe kama anavyotaka Mungu Allah, Bwana mlezi, msimamiaji na mwendeshaji wa mambo ya walimwengu wote. Viumbe wote waliopo ulimwenguni wanafuata kanuni aliyoiweka Muumbaji. Kwa hiyo wanadamu wana vipaji vikubwa, lakini hawakupewa authority kamili ya kumiliki kila kitu. Lazima wajue kwamba yupo aliyewatawala, anayewaendesha, na wathamini sana maongozaji yake, ushauri wake, maelekezo yake. Watu wote wajue kuna Mungu na wamheshimu na wamtii.
Sasa huyu Firauni na wenzake wametahiniwa kama wanadamu, wametahiniwa kwa kupewa mamlaka, wakajisikia wana dola kubwa yenye nguvu ya kijeshi, nguvu ya uchumi, utamaduni wa kutajikana na mambo mengine. Lakini tu kwa sababu walikuwa wanakosea, wamekwenda kinyume na matakwa ya muumbaji, akaamua atumie pawa yake kama muumbaji, na ndivyo alivyoahidi ampeleke mjumbe wake, akawapa instruction wale wanaoendesha mambo ya pale kwamba wanaendesha sivyo. Kwa maana hiyo warekebishe uendeshaji wao, wafanye anavyotaka mwenye kuendesha mkuu, mfalme mkuu, Malikal Mulki. Kakupa ufalme, lakini hajaridhishwa na uendeshaji wako. Kwa hiyo kanipa ujumbe nikuletee maelekezo, urekebishe tu utendaji wako. Kwa hiyo Firauni kapelekewa mtume kama walivyopelekewa watu wengine waliopita kabla ya hapo mitume. Inna arsalna ilaikum rasula, sisi tumekuleteeni nyinyi watawala wa leo mjumbe. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyopeleka mjumbe kwa Firauni, ndivyo ambavyo nataka kumleta Muhammad, tumemleta kwenu watawala wa sasa. Inna arsalna ilaikum rasula, sisi tumetuma kwenu mjumbe. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hatumtumi mjumbe wetu ovyo ovyo tu afanyie maudhi, tunamtuma aheshimiwe na atiiwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu muumbaji. Kwa hiyo tumemtuma kwenu mjumbe, inna arsalna ilaikum rasula, sisi tumetuma kwenu mjumbe, kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyoamua kupeleka mjumbe kwa Firauni aliyekuwa na dola kubwa. Faasa firaunu rasula, lakini matokeo ya Firauni yeye alimuasi mjumbe wetu, hakumsikiliza, hakumthamini, alimpiga vita. Faasa firaunu rasula faakhadhnahu akhdhan wabila, tukamtia mkononi kwa kumnyakua kwa maangamizi kabisa, tukampa balaa kama alivyojitakia mwenyewe balaa. Kwa na nyinyi tumekuleteeni mjumbe, matokeo yatakapokuwa mabaya kama yalivyokuwa kwa Firaun, lililompata Firaun halichelewi kukupateni na nyinyi vile vile. Sasa Firaun alipewa pawa, alikuwa kiongozi, lakini mtu alipaswa na yeye apate ujumbe wa Mwenyezi Mungu, akapelekewa mtume. Lakini aliyoyafanya kabla ya kuja huyo mtume ndio alipoamua afanye mauaji ya watoto wachanga, ili asije mtu akamrekebishia ufalme wake, akamrekebishia uongozaji wake. Akaamua afanye maamuzi mabaya. Maamuzi.